Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana wakifanya vyema sana katika mziki wake kwa sasa hivi, na Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa mwanamke ambaye ni shupavu na mwanamke ambaye hupenda kujaribu kwa kila kitu ambacho anaamini yeye one day kitakuja kumtoa katika maisha yake. So Tanasha Donna Oketch tuliona kabisa aliweza kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz tu pindi pale ambapo aliweza kuwa tofauti kati yake yeye na Diamond Platnumz. Hivyo kila mmoja akaamua kushika 50 zake na kila mmoja akaamua kushika 100 zake. Lakini Tanasha Donna Oketch ameonekana kitu cha kustaajabisha sana baada ya kumsifia Diamond Platnumz na hadharani kabisa. Na kusema za ukweli, watu wengi wamekuwa hawaamini kama kweli Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya vile ambavyo ameweza kuvifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kila mmoja aliamini kabisa kwamba yeye na Diamond Platnumz hawezi tena kuwa karibu, wala Tanasha Donna Oketch hawezi tena kumzungumzia vizuri Diamond Platnumz. Lakini vitu ambavyo vimekuwa vikihappen na ambavyo vimekuwa vikiendelea, watu wengi wamekuwa wakishangaa sana na wakijiuliza ni kwa nini Tanasha Donna Oketch amekuwa mtu wa tofauti sana na amekuwa mtu wa kujiamini sana na amekuwa moja kati ya watu ambao kila mmoja amekuwa haamini kama kweli Tanasha Donna Oketch angekuwa na moyo fulani hivi amazing ambao ni wa kishujaa, lakini moyo fulani hivi ambao kila mmoja angemshangaa sana. So Tanasha Donna Oketch amekuwa akimsifia Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya kazi zake kwa bidii sana, kwa sababu watu wengi wanamjua kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni mashuhuri na mmoja kati ya watu ambao ni wachapakaji kazi sana. Hivyo Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wanaume ambao wanajiamini sana na ambao wanathubutu sana katika kazi zake, na ndio maana Diamond Platnumz amekuwa akipata mafanikio makubwa sana katika mziki wake, lakini katika kila sehemu ambayo amekuwa akiwekeza. So kila mtu kimemshuka, na kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kuamini kutokana na kauli ya Tanasha Donna Oketch ya kuweza kumsifia Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa Tanasha Donna Oketch angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangekuwa akimponda sana Diamond Platnumz, lakini kitu hicho hapo hakijaweza kutokea. Lakini Tanasha Donna Oketch ameonekana kama vile akiamini zile juhudi ambazo amekuwa akizifanya Diamond Platnumz, na kuonekana kwamba yeye kama yeye Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajitambua sana. So bwana, kitendo cha Tanasha Donna Oketch kumsifia Diamond Platnumz, kitu hichi hapa ni kitu ambacho kinadhihirisha kabisa na kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda na wakithamini kile kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz, na huu tunaweza kusema kwamba huu ndio ungwana, na Diamond Platnumz kitu hiki hapa kinaweza kumbeba sana kutokana na kile ambacho kinaonekana na kinadhihirisha kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ama mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya hard working kuhakikisha tu kwamba jina lao halishuki, lakini pia kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anabaki kuwa katika mstari ambao umenyooka katika kuhakikisha kwamba watu wanaweza kupata burudani kubwa sana na watu wanaweza kufika malengo yale ambayo kila mmoja anategemea kwamba angeweza kufika. Na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa akiunga mkono sana kazi ambazo amekuwa akizifanya Diamond Platnumz. So ukiita kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto wa maajabu utakuwa haujakosea, kwa sababu Naseeb Junior bwana amekuwa akizaliwa katika maajabu tofauti tofauti, na kama vile utaweza kukumbuka kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kuzaliwa siku moja, tarehe moja, mwezi mmoja na baba yake Diamond Platnumz Simba. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu kama hawa ni wachache katika dunia hii hapa. Ukikuta mtu ambaye amezaliwa siku moja, tarehe moja na mwezi mmoja kama baba yake, Basi ujue kitu hicho hapo sio mchezo na wala sio kitu eti cha kuchukuliwa poa hata kidogo. Hayo ni maajabu ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumpatia Naseeb Junior. Na Naseeb Junior ni mtu ambaye kusema kweli akikasirika unaweza ukaona ni kama vile simba amekasirika, kwa sababu wamekuwa wakifanana sana kwa kila kitu, kuanzia macho mpaka kichwa mpaka uso mpaka sura mpaka kila kitu yani. So bwana, ni kama vile kila mmoja anaweza kuona kwamba Zari the Boss Lady amekuwa na mambo yake, na kwa sasa hivi ni kama vile hataki tena kujihusisha na zile competition ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiziweka kati ya baby mamas wake, ambapo namzungumzia Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady, lakini pia Hamisa Mobetto. So bwana, Zari ni kama vile amejitoa na kukubali tu kwamba kama anaolewa Tanasha Donna Oketch basi bora tu aolewe, kwa sababu yeye kama vile anaona kabisa vitu ambavyo anaviwaza viwe vimekuwa tena haviwi, kwa sababu tunaona kabisa Zari the Boss Lady ni mtu wa aina gani, ni mtu fulani ambaye amekuwa akijiamini katika maisha yake na akiamini yeye kama yeye anaweza kusimama kwenye maisha yake bila kuwa na mwanaume yoyote. So kitu hicho hapo ndio ambacho kimekuwa kikimpa confidence kubwa sana Zari the Boss Lady na kuonekana kama vile anataka kumwachia tu Tanasha Donna Oketch Diamond Platnumz. So kitendo bwana cha Diamond Platnumz kupendana na Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema ni kitendo ambacho kingeweza tu kutokea, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz waliweza kutoka. Hivyo kila mmoja lazima angeweza ku appreciate au angeweza kukumbuka kile kitu ambacho aliweza kukifanya kati yake yeye na mwenzake, na ndio maana Diamond Platnumz inaelekea yeye kama yeye kuzungumzia kwamba yeye na Tanasha Donna Oketch watakuwa atapendana milele, kwa sababu kwanza moja pia kitu ambacho unachotakiwa kuzingatia ni kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa na mtoto. Kwa hiyo yule mtoto lazima awe anawapa zile interaction ama yale mahusiano yao lazima yasiwe yana katika. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kinaweza kusababisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch kuweza kupendana sana, kitu ambacho watu wengi hawafahamu kama hilo linaweza kuwa chanzo ama kinaweza kuwa kitu ambacho kinaweza kuwaweka karibu sana kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Nina imani kabisa hii hapa ni time yako ambayo wewe unaweza kudrop ama kucomment chochote hapo chini na kutuambia chochote ambacho una think kutokana na situation hii hapa ambayo nimeweza kukuelezea. So unaweza kudrop comment yako, hakikisha kwamba unatumia lugha fulani ya kistaarabu ili mtu mwingine aweze kukuelewa na aweze kurespondi comment yako. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.